Jana yake akamuuliza, wakaa watu wakamuuliza ati mbona mnachukua huyu mama hivyo? Kama ni makosa si tuongee, mtuelezee. Kaa ni huyo mtoto mwenye alitembezwa, si huyo mtoto aje asimame atuambie venye kaa aliona huyu mama, kaa huyu mama alikuwa kwa hao watu wenye walimtembeza. Hao watu hawakusikiza huyo ndugu yangu, ndugu wa pili, kijana wa mama. Mmoja wao kwa hao watu akakata huyo ndugu yangu panga hapa mara mbili, akamwangusa chini na kuchukua mama huko kwa kiwanja ya shule. Huyo mama yetu akaanza kuambia, mnisamee, mimi ni mchawi, sijai kuroga mtu. Huyo mtoto acha niambie, aliniona mimi sio mchawi tangu nikuja hapa, nisamee. Kijana mmoja akashika panga akamchinja, akakata shingo na kuchukua mama na kuchoma huko kwa kiwanja ya shule. Sasa venye tuko hivi hatukuwa tukiongea, venye ukiongea hivi ni kukatwa. Sasa kazi yetu ni kuangalilia kwa umbali. Kwa hivyo tu na mama wetu tujai kusikia mamangu ni mchawi. Tangu nikuja hapa hata mzee wangu ananikimbiza. Nakuja nalala, huyu ni mama. Sijai kuona hata mtu mmoja akuja akipisha mlango ati leo nifungulie ama mgeni. Mimi ni mkabila sio Mkisii. Hata mgeni hata mzee ama mama. Ati leo nimekuja tutembee, amfungulie mlango. Hakuna siku. Na nilishangaa jana, ilikuwaje mama wetu akachomwa? Na sijai kuona mtu mwenye anakuja kwa mlango usiku, mama mfungulie, watembee ama watembeze mtu. Ni kushangaza sana, ni huzuni kubwa, huzuni. Lakini Mungu ache amweke mahali pema peponi roho yake. Tuje tukaonana siku ya mwisho nalo watu wenye walimkatakata wakamchoma. Mungu asimame awaangalie siku ya hukumu kuja kuhukumiwa, wasimamie dhambi ya mama. Hakuna mwenye wamwahi kugombana na yeye, hapana. Ati juu ya shamba nini? Shamba ya mama inatoka kutoka huko kwa barabara mpaka huko mwisho ni huko, lakini sijai kusikia tu wanagombana na mtu ati mtu ameshukisha shamba kutoka huko ama mama ameshukisha shamba akanyang'anya mwingine, hakuna. Lakini kitu ya kupendukia ati mtoto mwingine alitembeshwa huko ndio wanakujia mama ati mama mchawi, ati mama ndiye alimtembeza na wamama wengine wenye walichomwa. Mama wengine ndio walitangulia, alafu mama wetu ndio akawa wa mwisho. Ni watu wa ile kijiji, boma ya ile Bomokona ndio walimtemea mama mwingine, akamtemea aka huyo mtoto akastuka na kuanza kukimbiza huyo mama. Na mama mwingine mwenye alikuwa kaa kando ya ndizi hivi, huyo mtoto akamwangalia hivi, akashika jembe akampiga akakufa, wakamchoma. Huyu mama wetu hakutoka hapa. Hapa mama wetu ni mgonjwa. Hata mguu alifura, hata mkono juzi ndio alifunjika, alikuwa anataka kufunga ng'ombe yake huko, akateleza, akafunika mkono. Hatoki hapa. Akitoka hapa ni hospitalini Marani. Na ni mimi namchukua. Mimi ni kitinda mimba wake. Sijai kuona, siwezi hata nikatetea mama kama angekuwa mchawi. Ukweli wa mambo, nitasimama niseme huyu mama kweli ni mchawi. Na hajawahi kuninyang'anya nguo, hajawahi kunirogea watoto. Watoto ni wa wote. Wenye niliwazaa watoto wawili na ni wote vijana peke yao. Sasa wanakuja kukatakata mama wetu bure bila sababu.
Kwa majina yangu naitwa Rita Kerubo. Mamangu vile namjua vile ametulea sisi, hatukumjua kama mtu mwenye alikuwa mchawi. Lakini sasa wakati nilisikia jana eti mama amechomwa nikashangaa sana. Kufika huko mimi nikafikiria vile walimfanya akakuwa mwenda wazimu, ndio alikuwa mwenda wazimu, hakuwa kichwa mzuri hivi. Walikuwa wamesaa mroga kitambo. Na wenye walimchoma walijua mama si mtu mwenye alikuwa na kichwa mzuri. Wakachoma mama yangu bure, hata sijui chenye walimchomea. Mimi hata tumeshindwa sisi sote, hata tumegonjeka. Mama yangu ni mgonjwa kabisa, kichwa yake si mzuri, walimroga. Mama yangu alirogwa kitambo tangu papangu akuwe hai. Sasa wakaua baba yangu na mama yangu ameenda, ametuacha hapo peke yetu. Sasa tumeshindwa, hakuna wa kutusaidia. Hata sasa ni kulia tunalia, tumeshindwa. Mimi vile najua mamangu si mchawi.
Vile ametulea miaka yote. Ni vile walimfanya akakuwa mwenda kwa simu. Hata tumelia, baba ni juzi alizikwa, machozi bado haijarudi. Tumelia mpaka machozi imeisha. Sasa tumeshindwa la kufanya sisi. Mimi sina mengi la kuambia. Nimesema mimi ni asante. Serikali ingie kati, sisi hatuna ya kufanya, hata hatujaona mtu hapa. Tumeshindwa.
Familia yenu imewahi kuwa na mzozo wa shamba na mtu yeyote hapa kwa kidogo vile mzozo ya shamba ilikuwa?
Shamba ni kitambo sana, nilikuwa shule. Baba yangu walikuwa wanapigana na huyu mama na huyu sasa sijui anamuita shoshoe. Ma ni anti yake. Anti yake. Wakagombana wakagombana, akamkamata akampeleka jela. Ng'ombe ikauzwa akapewa pesa. Sasa kutoka hapo hiyo mambo ikaongelewa ikaongelewa ikaisha. Kutoka hapo mambo ikaisha hivyo, sasa tulikuwa sawa. Kumbe wao wako na nini na kiraji ndani yao. Sisi hatukuwa tunajua. Sasa huyu kijana wa huyu mama ndiye aliua mamangu jana. Mama aliuawa kwa uchungu na hakuwa na maneno na alimaliza na alikufa akikwambia mimi mmeniua bure, sina la kufanya, na walimuua akiwa mwenda wa simu. Mama yangu vile amekufa saa hii na baba ndio yule amezikwa huku na bado hajamaliza kile. Mimi sina la kuambia. Tumelia tumeshindwa. Mungu.